Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Usiku wa kuamkia leo, Queen of All Time, Queen Beyonce alianza ziara yake ya dunia ya albamu yake ya saba inayokwenda kwa jina la Renaissance huko mjini Stockholm, Uswidi, yaani kwenye usiku wa ufunguzi wa ziara ya pili ya mwanamuziki huyo, na matarajio yake yalikuwa ni kujaza uwanja wote peke yake, na ndivyo ilivyokuwa kwa mashabiki zake siku ya jana. Video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha ubunifu mbalimbali na za utashi wa utumbuizaji wa Malkia Beyonce wakati akiimba ngoma zake. Ziara hii ni ya kuunga mkono albamu yake ya saba, yani Renaissance, na ni ziara yake ya kwanza ya pekee katika takriban miaka 7 ukiachana na Formation World Tour mnamo mwaka 2016 ambayo aliunga mkono albamu yake ya Lemonade, ama aliperform ngoma za albamu yake ya Lemonade. Beyonce aliimba nyimbo 16 zote za albamu yake ndani ya Renaissance kwenye onyesho hilo la ufunguzi wa usiku wa kuamkia leo, akiashiria mara yake ya kwanza kuzicheza mbele ya mashabiki zake moja kwa moja, yani live. Nyimbo kadhaa za zamani kutoka kwa moja ya albamu zake za nyuma ikijumuisha Black Parade iliyoshinda Grammy, Lift Off na Savage Remix, na ambao ni wimbo ambao alimshirikisha Megan Thee Stallion, ndizo nyimbo pia aliweza kufanya performance. Beyonce alianza onyesho hilo na nyimbo 4 mfululizo zikiwemo wimbo wake wa mwaka 2003 wa Dangerously in Love, tofauti kabisa na matamasha mengine ambapo hupendelea kuanza na ngoma anazozikubali ambazo zinazokubalika na mashabiki zake ikiwemo Crazy in Love, Run the World, Girls. Beyonce alimaliza onyesho lake kwa wimbo wa mwisho wa albamu yake unaokwenda kwa jina la Summer Renaissance, akiwa amesimama juu ya farasi aliyetengenezwa na mwenye kung'ara, na akaamua kuzindua album cover yake ya album hiyo inayokwenda kwa jina la Renaissance. Na baadaye alipandishwa juu ya mashabiki zake kwa shangwe kubwa akiwa na wingu lililomzunguka, wingu ambalo linaitwa Glittery Confetti. Usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni onyesho la pili kwa Beyonce kabla ya onyesho lake la Januari wakati wa ufunguzi wa hoteli ya Atlantis ya Royal huko Dubai kama utakumbuka. Lakini pia Beyonce hakuwa amewahi kutumbuiza mbele ya hadhira tangu alipoimba kwenye kumbukumbu ya Kobe Bryant mnamo Februari 2020 na nyingine akiwa na mumewe Jay-Z mnamo 2018. Jarida la Forbes siku ya Jumatatu lilitabiri kuwa ziara ya dunia ya Renaissance ya albamu ya Beyonce inaweza kupata takriban karibu dola bilioni 2.1 sawa na dola milioni 500 zaidi ya ziara zote zilizowahi kufanyika ulimwenguni, mfano ya Taylor Swift Eras. Na albamu hii walisema inaweza ikatarajiwa kutengeneza zaidi ya mapato kutoka kwenye matamasha yote ya awali ya Beyonce kwa pamoja. Beyonce ametangaza kuwa atatoa msaada kwa wanafunzi na wajasiriamali katika kipindi chote cha ziara ya albamu yake ya Renaissance World Tour kwa kutoa jumla ya dola milioni 2 kupitia BeyGOOD Foundation, mpango ambao aliuanzisha mwaka 2013. BeyGOOD Foundation yenyewe inahusika na kutoa misaada kwa jamii zilizoathiriwa na majanga ya asili, kukuza elimu na kusaidia programu zinazoshughulikia masuala kama vile uhaba wa nyumba na afya ya akili. Pia Queen Bey ametoa ruzuku kupitia foundation yake kwa biashara ndogo ndogo zinazomilikiwa na watu weusi, ikiwa ni lengo lao tangu kuanza kwa janga la COVID-19. Did you ever listen to Renaissance? Go and listen.